Shika hapa na wewe unashika hapa, alafu unacheza hivi.
Hivi una akili timamu kweli? Yaani akili zako ziko vizuri?
Eh,
Sikiliza, toka. Toka.
Tangu lini ukaosha vyombo hapa nyumbani wewe? Nakataga kitu gani? Mwanaume mzima unaamka ndani. Baada ya kwenda kwenye majukumu yako ya kazi kupata hela kuja kumhudumia mke wako, unaosha vyombo ndio maana huduma. Una akili kweli wewe?
Hapana mke wangu, lakini mimi nimefanya tu kwa sababu ya upendo. Maana jana nilivyoona umerudi na hasira, umechoka.
Una akili sawa sawa unaamka unaosha vyombo mwanaume mzima usiokuwa na aibu. Haya, hao majirani wako hapo unaosha vyombo watanifikiriaje?
Danifa. Una vipi?
Brian, nilikwambia nini kuhusu Angel?
Nadhani ulichoniambia kila kitu nimefuata Danifa.
Mbona aliingia?
Lakini mimi sikumruhusu aingie ndani mpaka nilipokuja kukuuliza wewe ndo nikamruhusu aingie ndani. Nimefuata matakwa yote ambayo wewe uliniambia Danifa.
Pale Angel alivyokuja akakuuliza Hanifa yupo, basi ungemwambia hayupo. Wewe ndio umefanya kosa kumwambia ngoja nikakuitie. Sikia sasa nikwambie, mimi Angel simtaki. Na sitaki afike hapa nyumbani. Na siku nyingine akija mwambie sipo. Kwa sababu Angel ana tabia za ajabu ambazo mimi huwa sizipendi.
Sawa, kwani mwizi mwizi?
Sio mwizi, lakini kuna tabia tu mimi sizipendi.
Basi sawa, mimi nikajua labda mwizi mwizi, kumbe wenyewe nyie marafiki bana mnajuana. Ah, poa basi, haina shida.
Okay, sawa, unaweza ukaenda.
Danifa, mbona unalia tena? Kuna shida gani eti? Mbona unalia sasa? Usilie bana. Sasa nishakuelewa mimi sitomruhusu. Sitomruhusu, usilie basi. Eh? Basi nyamaza, usilie, sawa? Usilie bana, sawa? Sasa unajua nini?
Usijali Brian, niko sawa, niko sawa. Unaweza kwenda.
Kama kuna shida unaweza ukaniambia tu Danifa, haina shida.
Hamna shida. Niko sawa. Nimemkumbuka mama, ndio maana nilikuwa nalia.
Pole. Mama kwani aliondoka? Basi. Basi sawa. Mimi basi nipo getini.
Sawa.
Hili jua linawaka hili. Yaani ukikaa vibaya unaweza ukarudi nyumbani kwenu hata ukakujua ulikuwa unalimaga, kumbe ulikuwa unakaa getini. Oh. Hapa inabidi nikae ndani sasa. Oh. Nikikata pale si safi tu ndakuwa naona hapa. Mzee mwenyewe mdikteta huyu. Ngoja nikae pale. Mambo sio. Ndio tabia huyo.
Vipi?
Poa vipi?
Shwari, naona unaburudika.
Nimeamua nimenunua kiredio kibana, nimepata mshahara wangu nikasema da. Nichukue hata na mimi maana nakaa pale getini. Nilikuwa nimepoza, je mnaangalia TV ndani. Sema pale jua pale kuna jua pale.
Nimechomwa jua, unajua nikasema kabisa leo sasa ili jua linapozidi kuchoma hapa naweza nikarudi nyumbani nikawa mweusi ti. Na hivi nimetoka kijijini nilikuwa mweusi. Nikasema acha nisogee nije hapa kidogo nitakuwa mweupe mweupe kidogo. Nikasema maana watu wa vijijini ushazoea wanakuwaga weusi hao. Ah, sio poa.
Lakini wewe kuna kitu umenikwaza.
Nimekuwaza nini?
Wewe siku ile pale Nifa unamuona kabisa alikuwepo anakuja mpaka akatufuma. Kwa nini hukuniambia?
Tatizo lako akili si una. Wewe pale mimi ile siku mimi nakukanyaga eti nakukanyaga mguu. Echo naambia umenikanyaga vizuri, kanyaga tena. Nikasema oho, hii mtandao upandi, network mbovu. Nikasema kama network mbovu sasa hapa, wewe mimi nimwache kitakachomkuta atajua mwenyewe. Ndio kile kilichokukuta. Sema si hajamwambia nani baba.
Sasa mimi si nikajua umenikanyaga ndo unanikea, unanipa pole vile ndo nikwambia tena.
Kumbe akili zako ziko vizuri. Unawaza ujinga, unahesabu nini?
Hamna.
Ndio hivyo sasa mimi pale namuona Nifa kachungulia pale getini na mlangoni.
Kwa hiyo sasa
Kwa nini tena?
kuna ujue mimi nakupenda, mimi bado nakupenda.
Yaani wewe akili yako kilalo ukiamka unawaza mapenzi. Vingine huwazi.
Ndiyo mimi nakupenda.
Wewe umetoka nyumbani kwenu kuja kutafuta maisha kwa ajili ya kuwasaidia wazazi. Kwa unachokiwaza ndio hicho.
Kwa kumpenda mtu jambo la kijinga.
Kwa sababu wewe muda wote unaniambia kitu kile kile kila siku kitu kile. Basi toka hata siku moja njoo na mada nyingine ambayo inaeleweka. Mtu anakusikiliza na hivyo. Kwa nini kila muda lazima uongee vitu vile vile?
Haya basi nimekuja na mada nyingine. Si una redio hapa? Hebu basi tusikize muziki.
Hiki redio hiki. Sasa mimi na mziki huu mmoja na kwaya, zingine zote kwaya.
Kwaya.
Mimi nyumbani sikuwa nacheza kwa kwaya.
Ah bwana usiweke kwaya. Sasa kwaya ndio inakuwaje? Wewe weka nikuonyeshe kitu.
Sasa huo mziki au?
Ndiyo weka muziki nikuonyeshe kitu.
Ah, nataka tusikilize.
Bwana weka bwana na wewe. Sasa unataka nichezeje? Afu wewe naye wewe wenzako wanafanya hivi. Unashika hapa na wewe unashika hapa, afu unacheza hivi.
Hivi una akili timamu kweli? Yaani akili zako ziko vizuri?
Kwani
Sikiliza, toka, toka. Afu sikiliza, unajua ujinga mimi sipendi. Wewe umeniambia niweke mziki afu ndo unacheza manini sasa?
lakini unacheza vizuri.
Unacheza vizuri, unacheza.
Mke wangu huyo. Ana ndo umeamka amka.
Tangu lini ukaosha vyombo hapa nyumbani?
Unajua mke wangu uliporudi jana kidogo kama ulikuwa umechoka alafu kwa na hasira hasira. Na ndio maana nikaamua nikusaidia hapa kuoshaosha vyombo ili ukiamka asubuhi usiwe na kazi nyingi.
Mwanaume mzima unaamka ndani. Baada ya kwenda kwenye majukumu yako ya kazi kupata hela kuja kumhudumia mke wako, unaosha vyombo, ndio maana huduma. Una akili kweli wewe?
Hamna, tumeamua tu kusaidia mke wangu katika tu nia njema, wala hakuna chochote kibaya.
Siku hizi unaifanya na mapenzi. Unaifanya unajua mahaba. Unajua umuhimu wa mwanamke, eti nimuulize kwamba sijui kafanyaje huko alipotoka karudi vibaya. Una akili sawa sawa, unaamka unaosha vyombo mwanaume mzima usiokuwa na aibu. Haya, hao majirani walikuwa hapo unaosha vyombo watanifikiriaje?
Watajua tu ni mapenzi mke wangu.
Watajua ni tu ni mapenzi. Kwa wewe akili zako ndio zinavyokuambia. Kuna mwanaume mwenzio gani hapa mtaani unamuona anaosha vyombo asubuhi?
Basi ngoja malizia.
Ondoka, umalize kitu gani? Sitaki, naomba ondoke. Nenda wewe ni kuminya.
Kazi njema mke wangu.
Umeona alivyokuwa na haya. Kazi njema nikwambie wewe au uniambie mimi? Kata ila vile.
Nani?
Tulia.
Brother, mbona waingia kama hivyo sasa?
Oa tulia. Nifa. Penzi wangu Nifa.
Kwa bro, sikiliza kwanza, kaa hapo kwanza, gonga geti vizuri basi.
Oa sikia. Oa sikia basi.
Mbona waingia kama hivyo kwenye nyumba za watu?
Unasikia? Unatakiwa ufanye kazi yako vizuri. Usiwe unanishikashika mashati. Alafu nishakwambia kabisa hii ni brand nyingine. Kaa mbali sana.
Sasa wewe masuala ya brand kwenye nyumba za watu inahusiana nini?
Tulie, sasa mimi nimemfuata mpenzi wangu hapa.
Mpenzi wako yuko wapi brother humu ndani? Sasa siku ile uliambiwa usirudi tena. Wewe sikiliza bro, wewe ungetoka nje, wewe unagonga kistaarabu, mimi kama kukuitia mtu wako anakuja. Sasa unaingia kibavu kama hivyo rafiki yangu, kuna tunaweza tuka.
Ndio namfuata mpenzi wangu Nifa hapa.
Sasa wewe sikiliza, wewe toka nje kwanza baada ya kumalizana.
Nifa? Mpenzi wangu Nifa? Vipi? Au kazi yako utekeleze vizuri? Eh?
Wewe
Ni mimi ndio.
umefuata nini nyumbani kwetu Vini?
Nakuomba unisamehe sana mpenzi wangu Nifa.
Nikusamehe.
Najua nimekosea sana. Ila nadhani sitorudia tena makosa yaliyojitokeza.
Msamaha gani ambao unaongelea wewe Vini?
Please mpenzi wangu. Nakuomba unisamehe sana. Najua kila binadamu ameumbiwa makosa. Ukinipa nafasi moja tu, nitakuonyesha upendo wangu kwa sababu nakupenda sana mpenzi wangu. Nadhani kila binadamu ameumbiwa makosa pia.
Vini, kosa ulilofanya wewe alisameheki. Na laiti ungekuwa unajua thamani ya upendo hata kidogo,
Nakupenda sana, usiseme hivyo.
usingenisaliti.
Usiseme hivyo, mimi nakupenda.
Vini, nimekuvumilia kwa vingi.
Tafadhali. Tafadhali sana. Mapenzi yana nguvu sana. Nimefikiria sana, nimekaa sana, nimeumia sana nilichokufanyia. Naomba unisamehe. Nipo chini ya miguu yako.
Nafasi gani ambayo unaiongelea? Vini, nimekwambia toka. Toka Vini, sitaki kukuona.
Naomba unisamehe sana.
Blai, naomba ufanye kazi yako.
Nakuomba please. Nakupenda sana.
Wajomba.
Oh, nimalizie basi.
Wajomba majani toka.
Nifa, mpenzi wangu.
Wajomba. Toka babu.
Poa dia, mzima eh?
Mbona endelea kunitafuta wakati nishakwambia kabisa kwamba mimi na wewe tuachane?
Hamna bwana. Mimi nakuomba tu tusameane aishe. Unajua mimi bado nakupenda.
Au nimekutuma data?
Hapana, mipango mingi ambayo tumepanga mimi na wewe. Yaani isikatike hivyo kirahisi rahisi. Mimi nakupenda, naomba tusameane yote yalioisha. Mimi nishakusamehe tangu siku ile. Kwa hiyo mimi nakupenda mpenzi, naomba tuendelee.
Alafu ujue mimi siko sawa kabisa. Mimi siko sawa kabisa toka ile siku. Na nishakwambia kabisa mimi na wewe basi. Yaani tufikie mwisho kwa sababu sioni kabisa, yani future yetu mbele, sioni kabisa. Kwa ndio maana nikwambia tuachane. Lakini bado unaendelea kabisa kunifuatilia. Nimeamua.
Basi mpenzi, mimi nakuomba basi tukutane. Si nilikuahidi na mimi pia nitakuwa nakupa pesa. Nitakuwa nakupa vitu. Na mimi naomba nikupe. Kwa hiyo tukutane. Nakuomba.
Yaani mimi muda wa kutoka kabisa ni sina kabisa. Hapo sijui labda nifikirie kama nitapata nafasi fresh, lakini sina kabisa nafasi yani ya kuja.
Ndio. Basi sawa mpenzi.
Sumai mke wangu. Mke wangu huyo. Mke wangu mie umependeza.
Ngoja kwanza nitakupigia maana kivuruge kishafika.
Mke wangu unajua leo nimekuja na maji kidogo dumu moja. Kwa sababu biashara ilikuwa nzuri nzuri japo hii moja tutatumia mke wangu.
Unanichekesha. Yaani baada ya kurudi kazini mwanaume unaenda kwa mkeo. Baada ya kurudi kazini ukiwa umeshika hata kafuko, upokelewe urudi na maji. Nimekwambia mimi sina maji ya kutumia humu ndani.
Yaani mke wangu anazungumzia kuhusu hamna, niliona kwamba nije na hela kwa sababu nimepata leo. Unaona? Nyingi hapa nimepata mke wangu.
Hela nyingi.
Nyingi.
Angel huyo.
Mambo.
Poa vipi?
Safi mzima.
Mimi niko poa. Leo Danifa katoka. Tukatoka kaondoka kaenda mjini, sijui kaenda kununua nini kule. Mimi bana bado sijazoea zoea hapa mjini, sijatoka kwenda popote. Kwa hiyo sijui hata kaenda sehemu gani, ila tu katoka.
Kwa nadhani mimi nimemfuata Nifa?
Sasa huyu si rafiki yako, ndo maana nasema hivyo.
Ah, sikia sasa nikwambie. Mimi sijamfuata Nifa. Nimekufuata wewe.
Sasa mimi utaenda na mimi wapi wakati mimi nashinda ndani, ipo kazini muda wote? Mimi siruhusiwi kutoka. Mimi kama mbwa ndani tu yule anayefungiwa geti na kufunguliwa atoki. Si unajua makazi yetu haya bana, da wewe acha.
Naweza nikaingia naye kidogo tukazungumza.
Hapana, humu ndani baba yupo kalala. Kwa hiyo humu ndani hapoto haitawezekana kuingia.
Unajua nini Bi? Nimechoka kila siku nazungumza na kitu kimoja. Kila siku nakwambia Bi nakupenda. Bi nahitaji kuwa na wewe. Au unaona kwamba mimi ni mwanamke ambaye sistahili kuwa na wewe? Bi unajua nini? Mimi ni mwanamke ambaye kila ninapopita nakutana na zaidi ya wanaume watatu kwa siku wanaohitaji kuwa na mimi. Lakini unajua kwa nini nawakataa? Bi nakupenda na nahitaji kuwa na wewe. Sijui una shida gani?
Hapana, hujanikosea popote, ila ni kutokana na kitu ambacho mimi nakifanya. Mimi nimekuja kazini na kitu kilichofanya mimi na wewe tukajuana ni kazini. Kwa hiyo sidhani kama mimi nakuwa kinyume sana na wewe unavyosema, kwa sababu mimi ninachokiangalia hapa ndani ni kazi na sio vitu vingine.
Unadhani hiyo kazi ndio inayokufanya utapata upendo wa kweli?
Nyingi hizo mke wangu.
Hizi ndio hela nyingi. 5,000.
Nyingi hizo. Yaani leo mke wangu hizo hela tunakula nyama na nyingine utaweka akiba kwa niaba ya dharura ikitokea. Fulu minyambuko.
Makubwa. Yaani hii ndio ya kula nyama. Shilingi 5,000. Hata nyama nusu bado haijafika. Ukinunua hiyo robo viungo unakosa kabisa nyama.
Hii hapo hata nyama ya kuku ya ng'ombe unapata mke wangu, lakini sinaona kabisa inasaidia hiyo.
Acha kujingatangata. Kifupi kuhudumia umeshindwa. Si umenielewa? Acha kujingatangata. Kifupi kuhudumia umeshindwa. Si umenielewa?
Na nyingine utaweka akiba kwa niaba ya dharura ikitokea.
Hii ya kuweka akiba. Hivi unajua maana ya akiba wewe? Unajua maana ya akiba kabisa kwa mwanamke kumwachia shilingi 5,000 na akiba ndani ikawepo. Kwa akili zako utakufa kibudu ndani ukipata maradhi. Makubwa. Hilo unanichekesha. Yaani kabisa unapigia mahesabu ya nyama, unapigia mahesabu ya akiba kwa shilingi 5,000. Ama kweli maskini akipata makalio uliambwata. Tuone.
Mke wangu usinune. Mke wangu nikufanyie nini mimi lakini mpaka kile najaribu kufanya. Umesema kwamba nilete hela. Nimeleta leo hela tena bado unanisima unasema hivyo. Nikufanyie nini mke wangu? Sasa kwa alio kweli mimi hiyo hela ndo mimi nitaipata wapi? Badala ndo nitie moyo nifariji, bado tena nifanyie mambo kama haya. Usinifanyie hivyo mke wangu, basi usinune. Situmai mke wangu. Mke wangu situmai, usinune bwana, njoo.
Mara ngapi unakaa hapa, yani unakaa getini unafokewa kama mtoto? Nishakushuhudia. Bi yani unafanywa kama mpira, kisa tu amekuweka getini. Bi nakupenda na nina uwezo kukupa kazi ambayo inakustahili. Wewe sio mwanaume wa kukaa hapa getini eti kusema kufungua geti, unafungulia watu ambao hawana hata shukurani. Unafungulia na kuwafungia. Bi ustahili. Lakini mimi nikisema nakupenda unaona kani yaani sielewi unanichukuliaje? Au labda mimi ni mwanamke mbaya sana ambaye sifai kuwa na wewe. Niambie tu.
Angel, mapenzi ni kama mti unamea pale palipo mbolea. Pasipokuwa na mbolea ni sawasawa ukitupa mbegu itaoza tu. Cha pili Angel, kuliloweka jiwe kwenye maji ili lilowane ni kitu ambacho hakiwezekani Angel. Labda nikwambie kitu kimoja.
Yaani sawa wewe ukiongea maneno mengi mengi machungu yananiumiza, of course nafikiria. Nikikaa nikifikiria sana lakini naona haitowezekana Angel.
Kumbe unaniona mimi mjinga. Yaani mimi ni mtoto wa kike lakini bado napata ujasiri na nguvu wa kuja kutongoza mtoto wa kiume, ambalo hilo ni jambo gumu sana kwa watoto wa kike, lakini bado unaniona mimi ni mpumbavu. Napoteza muda wangu kwa ajili yako. Unaniona mimi mjinga. Naacha kufanya mambo yangu Bi. Unaona muda huu nilitakiwa niendelee na kazi zangu, niendelee na mambo yangu, lakini najitoa na kuja hapa kila siku kwa sababu yako. Bi, nakuhitaji kwenye maisha yangu.
Basi sawa, mimi nimekuelewa. Nitakupa jibu.
Okay, fine. Unataka nije nilifuate jibu langu lini?
Nitamwambia Nifa atanipa namba yako afu nitatumia simu ya Tabia.
Acha, sikia nikwambie. Achana na Nifa. Yaani kama unahitaji namba yangu mimi nipo rahisi nikuandikie, lakini ukisema ufuate Nifa
Hata hivyo sina simu.
basi sawa. Kwa kuwa mimi na Tabia tunazungumza, nitamwachia namba yangu Tabia, alafu utanicheki kwenye simu.
Basi sawa, mchana mwema. Hapo.